Na wakati huu tunaingia kwenye Zilizobamba huko mitandaoni. Kitu gani ambacho kimebamba muda huu wa Ali Mufti, lakini pia yupo hapa Sheriff Bayona na Idi Nonga. Ali, mambo vipi?
Salama kabisa.
Shwari.
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Eh bwana. Karibu tena.
Asante.
Bwana.
Nafurahi kukuona. Japo leo mwendo wa ngiri. Unajua ngiri anavyokimbia?
Yes, ni kweli.
Ngiri anakimbia mkia juu alafu mwendo mdundo.
Ndo Kasongo.
Mwendo wa Kasongo, mmoja kati ya wanyama ambao hivi karibuni amekuwa maarufu sana.
Maarufu sana, yani kweli.
Wangekuwa ni content creator, wangekuwa na viewers wengi sana huko mitandaoni. Ali, karibu. Wewe ni miongoni mwa mabondia, ni miongoni mwa wapiga picha ambao walipiga picha mabondia walioshiriki kwenye usiku.
Lakini hata kwenye bondia huko niweke kwa kweli.
Yupo.
Hamna bondia hapa. Hamna bondia. Eti Bayona.
Naam.
Bondia yupo.
Bakta sana kwa kama huyu mfupi mfupi tu.
We.
Lakini ndugu yangu yule Harjot Singh wakati narekebisha kamera yangu.
Ila Harjot Singh mwanangu, ukipambana vizuri, ukila kwa wakati ukapumzika. Mwanangu unampiga.
Yule sio mpaka nile. Kwa namna sio mpaka nile.
Hivyo hivyo ulivyo.
Hivi hivi.
Ujue mimi nilimuona pale the Superdome saa 8. Amebeba begi.
Saa 8 mchana.
Amebeba begi.
Main kadi saa 8 ikafika.
Amebeba begi nikasema, huyu jamaa huyu.
Yes.
Lakini tuendelee.
Haya, sawa.
Tuendelee. Ila kapigwa vizuri, nimefurahi.
Nashukuru Makasoro Edward. Twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni kutokana na muda tukimbie kimbie. Andiko ni refu kidogo, paragrafu karibuni 5. Huyu ni Ahmed Ally, na umekuwa utaratibu wake kidogo kwa hivi karibuni.
Shaona hivyo tujue tayari.
Lakini nini anasema? Anasema tusife moyo wala tusiingie unyonge, ndugu zangu wana Simba.
Yeah.
Kushindwa kufanya vizuri kimataifa msimu huu isitu nyongonyeshe, bali itupe nguvu ya kujipanga msimu ujao. Wakati mwingine ili ufike juu lazima uanze chini ama uanzie chini. Msimu huu tumeteleza, lakini tusivunjike, tusiivunjie adabu timu yetu ambayo imetupa heshima kubwa Afrika. Tusiivunjie adabu. Nafahamu wasiotutakia mema watajaribu kunadi kufeli kwetu msimu huu kuwa ni tatizo kubwa ambalo halijawahi kutokea duniani. Lengo ni kutuchanganisha mashabiki na timu yao, mashabiki na viongozi wao. Wakati huu na tuchague cha kusikiliza na tuchague cha kuongea. Wengi wanaonekana kama wanaipigania klabu au wanatutetea, lakini uhalisia wanachochea vurugu klabuni kwetu. Tuilinde nembo ya klabu yetu, mnyama atarejea tu kwenye ufalme wake tena hivi punde tu.
Sawa. Ahmed Ally. Ahmed Ally ana sanaa ya uandishi, ana sanaa ya kuongea.
Unapumua. Yeah.
Yes. Kama kwenye mahusiano kuna watu ambao wana sanaa ya kuandika. Yaani mkishagombana akishaanza kushika simu anaandika.
Au maisha.
Basi. Nimekusamehe.
Basi sawa, andiko bila shaka limeeleweka, si ndio?
Yes, yeah.
Lakini ukipita katika ukurasa wa Simba wenyewe wanasema tuinuke na kusonga mbele, kuijenga Simba yetu. Inaonekana hapo kabisa Shomari Kapombe akimuinua Libasse Gueye, si ndio?
Libasse Gueye, huh?
Haya, na wenye timu yao hapo wamekuja kucomment comment tofauti, wengine wakiunga mkono hilo jambo, wengi wao wanaonekana wameunga mkono na wamekubaliana na kilichotokea.
Yeah.
Haya, twende katika posti nyingine tuone na kwenye kuna habari gani. Jana makao makuu ya Young Africans pale mitaa ya Jangwani, kwenye makutano ya Twiga na Jangwani wanasema waliweka posti hiyo yenye picha za wageni au kutoka ughaibuni bila shaka. Wanasema mapema leo tumetembelewa na wanachama wetu kutoka Marekani na wamepata nafasi ya kupokelewa na mkurugenzi wa masoko na wanachama, huyo ni Ibrahim Samuel, pamoja na meneja habari na mawasiliano, huyo ni Ali Shabani Kamwe.
Okay.
Kutoka Marekani bwana.
Marekani.
Mpaka pale Kariakoo.
Basi huduma za matawi zinasambaa.
Zinasambaa bwana, na kazi hiyo inafanywa na Ibrahim Samuel huyo hapa ambaye anaonekana hapa. Sawa, tuende katika posti nyingine tuone kuna habari gani. Hawa ni Mtibwa Sugar ambao bila shaka Rashid Hamisi amezungumza yote ya kusema kwamba msimu huu ni nafasi ya pili.
Anaweza nafasi ya pili.
Nafasi ya pili, sawa.
Umeiona shangilia kaka hiyo?
Yes, nimeiona.
Sawa.
Inafanana na ipi?
Sawa.
Umeona, ni kama hajui vile.
Sawa.
Sawa. Anasema ule mua uliozamisha meli ndio huu umeizamisha Prisons leo.
Ndio huu.
Tuwe na uvumilivu, kila timu itafungwa na Mtibwa Sugar. Panga foleni moja moja ndio mpango.
Sawa. Una story nyingine?
Zipo nyingi lakini kama muda hautoshi nirejeshe kijiti kwako.
Mangasole Edward. Hawa ni mashujaa ambao leo hii watakuwa wageni wa KMC, lakini mchezo unachezwa kule Ruangwa, Lindi kule, na wamefanya hiyo, naona chips anakaanga nani hapo, Khalidi Chukuchuku huyo.
Chukuchuku Chukuchuku.
Kwa hivyo mashujaa wanaendelea na ubunifu wao ule.
Hiyo ni AI jamani.
Yes, ni AI.
Sio chukuchuku.
Yes, ni AI.
Sawa.
Lakini hawa tumalizie tu na hii, huu ni msimamo, na bila shaka wasingeweza kukaa kimya JKT Tanzania ambao wanasema kama wewe ni mpishi mzuri wa sherehe kubwa mjini, usikae mbali na simu yako. Mwaka huu utakuja kupika hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Naona jambo linaenda vizuri tu. Tafrija tunayo au hatuna?
Kwa maana ya sherehe ya ubingwa, si ndio?
Ya ubingwa, yes.
Basi watakuwa wako vizuri kama wanaweza wakaanza kutafuta wapishi.
Lakini tu ujue kwamba kuna
Karim Benzema.
Yes. Karim Benzema baada ya sintofahamu, mara inasemekana alisajili alivyoingia kule Uarabuni na pesa nyingi, baadaye msajili wake ukaonekana kwamba ni sifuri, lakini kumbe ilikuwa ni safari ya kutoka Al Ittihad kwenda Al Hilal. Ametambulishwa jana.
Ametambulishwa jana.
Yes.
Karim Benzema.
Lakini
Tetesi pia,
Ronaldo naye mambo yake kama vile na yenyewe anataka kupita ambako amepitia Karim Benzema. Sasa kuna kitu gani? Lakini jambo lake linaonekana kama vile limekwenda katika sintofahamu katika maisha yake pale ya Al Nassr. Na jana Al Nassr ilicheza dhidi ya Al Riyadh, akashinda goli 1-0, ilikuwa ugenini, lakini Ronaldo hakuwa katika sehemu ya kikosi.
Pasipo kuwepo Ronaldo.
Yeah.
Ronaldo hakuwepo.
Huyu nadhani nataka nitafute tena timu nyingine ya kushabikia mimi ninavyomuona.
Yaani akienda na wewe upo.
Mimi.
Wewe naye tu.
Popote atakapoenda.
Akija Tanzania Haya basi vizuri.
Nimo. Yaani hata aende upande mwingine nimo humo humo.
Sawa, nirejeshe kijiti kwako Mangasole.
Yes. Asante sana Ali kwa taarifa hizo ambazo umekuja nazo hapa.
Unaniruhusu niondoke?
Nakuruhusu ondoke, lakini bondia Ali Bakari anaondoka muda huu na kwenda kujiandaa na mambo mengine.
Nashukuru.
Shukran sana Ali.